Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, wakati viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamefika kwenye mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa upande wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, bado hatujaweza kumwona. Masaa yameenda na hii shughuli ya kumpumzisha mwenda zake Cyrus Jirongo itakuwa inakamilika masaa ya jioni. Ni kwa nini William Samoei Ruto ameamua kususia ama kutohudhuria haya mazishi ya Cyrus Jirongo? Kwani ni nini ambacho anaogopa? Kwa sababu ukiangalia hata viongozi wengine wakubwa kama Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamefika hapa, lakini kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, yeye hajaweza kufika, na tunatumaini ya kwamba ametuma ujumbe wake wa rambirambi kupitia kwa wale viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wamefika hapa kama vile Moses Masika Wetangula pamoja na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kabla siendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ni nini ambacho huenda kimemsimamisha William Samoei Ruto asihudhurie mazishi ya Cyrus Jirongo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, tangu kifo cha Cyrus Jirongo kiweze kutokea, William Samoei Ruto amekuwa anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu kila kiongozi amekuwa akisimama na kumuuliza William Samoei Ruto ili swala la Cyrus Jirongo, mbona umebaki kimya? Tunataka majibu kujua vile ambavyo hiki kifo cha Cyrus Jirongo kilivyoweza kutokea. Na unaona hata siku ya leo kuna baadhi ya viongozi ambao wamesimama na kumuomba Rais William Samoei Ruto aweze kuelezea ama kutoa ripoti kuhusiana na kifo cha Cyrus Jirongo, kwa sababu viongozi mbalimbali wanaamini ya kwamba kifo cha Cyrus Jirongo hakikutokea kwa njia ambazo zilikuwa ni za haki, na kwa njia moja ama nyingine kifo cha Cyrus Jirongo kilikuwa kimepangwa. Na kwa hivyo ili kuepukana na maswali kama haya na mambo ya aibu kama vile kuwa heckled kwenye haya mazishi ya Cyrus Jirongo, basi ndio manake unaona William Samoei Ruto yeye ameamua hatojihusisha na haya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na pia siku ya leo watazamaji wangu, wakati viongozi mbalimbali wamekuwa wakifika pale, tumeweza kuwaona viongozi wa ODM, tumeona viongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa ODM kupitia kwa Secretary General Mheshimiwa Edwin Sifuna akizungumzia kuhusiana na hii broad based government na vile ambavyo changamoto zimeanza kuingia, vuta ni kuvute, mgawanyiko mpaka sasa. ODM, baadhi ya wanachama wa ODM wameanza kumkashifu na kumkosoa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakimwambia kwamba yeye ako na mpango wa kukinunua hiki chama cha ODM ama anataka kumiliki hii ODM. Hivi majuzi tulimsikia huyu mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga akisema ya kwamba huyu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio anaanza kuvuruga hii ODM. Wamesahau ya kwamba huyu Uhuru Kenyatta ambaye wanamuona sasa hivi hana maana, ni yeye alikuwa anasimama na baba Raila Amolo Odinga, na hata alisimama na yeye na kumsupport kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Sasa hawa watu wa ODM watazamaji wangu wameingia ndani ya broad based government na wakasahau kule ambako wametoka. Yule yule William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanamkataa, William Samoei Ruto ambaye hawakumpigia kura, sasa amekuwa mtu mzuri, amekuwa kiongozi mzuri kumliko hata rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alisimama na Raila Amolo Odinga. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, ningependa kuwapatia fursa msikize ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM, akiomba msamaha kwa niaba ya ODM. Anamwomba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta msamaha kwa yale matamshi ambayo yalizungumzwa dhidi yake na baadhi ya wanachama wa ODM kuhusiana na hii broad based government na mwelekeo wa ODM pale mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, kabla sijakuwekea ujumbe, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025.
Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siaki, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM.
Maji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Secretary General wa chama cha ODM. Pia na yeye katika siku za hivi karibuni hatujamuona akiwa karibu na hawa viongozi ama chama cha ODM. Hatujui naye mwelekeo wake ni upi, kama ataendelea kukaa hapa ndani ya hii broad based government ama kukaa ndani ya hii ODM mpaka mwaka wa 2027 ama atajiondoa. Kuna shinikizo kubwa huyu Edwin Sifuna aweze kuondolewa kwa sababu yeye ndio anaonekana kikwazo, anaonekana ni kama anataka kupeleka ODM kwenye upande wa kina Rigathi Gachagua, kwenye upande wa United Opposition, kinyume na mipango ya party leader, mwenyekiti na baadhi ya deputy party leaders ambao wameendelea kushikilia kauli ya kwamba wako ndani ya broad based government, wako kwenye two term. Yaani wamekuja kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa miaka michache, wakasahau ile miaka mingi ambayo wananchi wamesimama na wao, ile miaka mingi ambayo wamekuwa na loyal supporters. Sasa wakiendelea na huu mtindo wa kuendelea kupinga viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wao kama vile Edwin Sifuna, viongozi kama Babu Owino, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, pale mwaka wa 2027 hawa viongozi wachache ambao wanaongoza hii ODM huenda wakajipata peke yao, kwa sababu hata wale supporters pale ground hawakubaliani na hii broad based government. Hata baada ya kutengenezwa kwa broad based government hakuna jambo lolote ambalo limeweza kubadilika. Vijana wa Gen Z wakiingia kwenye maandamano wanapigwa risasi, wanauawa, bado gharama ya maisha iko juu, corruption inaendelea kushuhudiwa. Kwa hivyo ni kama tu hakuna jambo lolote ambalo limebadilika baada ya kutengenezwa kwa hii broad based government. Ni wale tu viongozi walienda pale na wakaanza kunufaika, wakasahau kuendelea kuwatetea wananchi, kuwapigania wananchi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi changamoto, mgawanyiko ambao umeingia ndani ya ODM mpaka sasa wameanza kumlaumu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba yeye ndio analeta mgawanyiko pale na anataka kuchukua ile ODM. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona kweli Uhuru Kenyatta ako na haja na hii ODM ama William Samoei Ruto ndio ako na haja na hii ODM zaidi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.